Habari, mi naitwa Elkan TZ. Leo tunaenda kuzungumzia habari na siri za mafanikio. Kiukweli safari ya mafanikio ina mambo mengi sana, na watu wengi wana mbinu mbalimbali za kusema na watu wengi wana utafiti mbalimbali kuhusu mafanikio, lakini leo nitaenda kuelezea kwa ufupi namna ya kufanikiwa. Safari ya mafanikio sio rahisi wala sio safari ya kubashiri au kubahatisha. Unapoamua kuanza safari ya mafanikio, siku zote lazima unakutana na vikwazo mbalimbali. Alright, ambapo muda mwingine sio rahisi kuvitatua. Msingi mkubwa sana wa kutatua matatizo yaliyo katika safari ya mafanikio hutegemea imani. Alright, nadhani nikisema imani utakuwa unanipata. Imani ni uhakika wa mambo tunayotarajia, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maisha yetu kimsingi yamejengwa juu ya imani. Imani ambayo ndiyo hutuletea fikra na fikra hutusaidia kutenda. Tunaweza kuitumia imani yako kupitia matokeo au kipimo cha mafanikio. Mfano, wapo baadhi ya watu ambao huwa wanaamini kwamba wao siku zote wana mikosi, hawana bahati, nao hawataweza kufanikiwa maishani kwa kuwa washajiaminisha hivyo. Na kwa kweli hawa watu hawawezi kufanikiwa kwa sababu imani yao walionayo kwamba wameshaamini kuwa hawawezi kufanikiwa.